Radiyallahu anka wa sakhita an sahibaik, lakini wewe umefaulu, Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nawe, lakini wenzako wawili Mungu amewakasirikia. Wale wawili wote wakarudi katika maradhi yao ya zamani na umaskini waliokuwa nao. Huyu bwana akaendelea kubarikiwa. Neema ya Mungu ukiishukuru utazidishiwa. Kisa hiki kwa kweli siwezi kukimaliza bila kukumbuka maneno ya mwanachuoni mmoja kutoka Saudia, Dr. Muhammad Al-Arifi. Aliwahi kusema, anasema siku moja alipigiwa simu, anasema siku moja alipata habari nzito, akatuhadithia na sisi katika mitandao. Anasema yupo bwana mmoja tajiri sana alikufa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, huyu tajiri alikuwa hana mrithi hata mmoja, hana mke, hana watoto, hana baba, hana mama. Mali aliyoacha ni multi bilionea, sio tajiri mdogo, mali nyingi sana, alikuwa na viwanda na mabiashara, lakini anakufa hana mrithi. Ikatafutwa tafutwa details za hii family, ikakutikana anao ndugu zake wa mbali ambao Waswahili wanasema ni kama ule udugu wa makopa kukutana katika pakacha au kapu. Yaani unao ndugu zako wengine, sijui mtoto wa shangazi wa shangazi wa babu wa babu wa babu, huko hamkutani isipokuwa sasa wale maadamu wale warithi wa karibu hawapo, wanakuja karibu. Maadamu asli na far'i haipo, wale watakuja karibu. Sasa wao ndo watakuwa nani? Warithi, kwa sababu hakuna anayewazuia, ni jamaa zako wa mbali, wale wa karibu hawapo, wao ndo watakuwa karibu. Bwana wakapigiwa simu na kadhi, bwana njoni hapa kuna kadhia fulani. Wakatetemeka, kuna nini kwa kadhi? Watatu, tumefanya nini? Tunaitwa kwa kadhi. Surprise iliwakuta kadhi anamwambia, bwana, mnamjua mtu fulani? Ndiyo tunamjua. Ni nani kwenu? Ah, ni ndugu yetu, lakini yeye alikuwa na 50 zake na sisi tuna mambo yetu. Yeye kwa jitajiri moja, lakini halifanyi kabisa wajibu wake kwa watu wote, ana mambo yake. Hata tukimwalika haji kwenye harusi zetu, hata sisi akitualika hatuendi. Yani alikuwa hatuhusiani ndewe wala sikio katika mambo ya social. Asema bwana, huyu mtu kafa. Kadhi anawaambia sasa, kama kafa sisi umetuitia nini? Sisi hatuna habari nayo mtu, basi Mungu amrehemu, kwa heri bwana kadhi. Ambia no, huyu mtu tumeangalia katika warithi, hakuna warithi. Nyinyi mnamjua babake au mkewe wa watoto? Asema si hatuna habari yoyote, hatumjui namna alivyokuwa anaishi, hatujui chochote. Sasa tumefanya uchunguzi kwamba warithi wake itakuwa nyinyi watatu. Bwana, unasemaje? Nyinyi ndio warithi wake, sababu sasa hakuna mwingine isipokuwa nyinyi. Na hapa kuna cheki ya kila mmoja katika watu watatu. Tumepiga hesabu ya mirathi, mali alizoziacha, kila mmoja nyinyi atapata zaidi ya dola milioni 30. Milioni kwa pesa za kule rial, na ukilinganisha na dola, zaidi ya milioni 30 each, kila mmoja anapata. Wale kila mmoja akavuta cheki yake akatia mfukoni. Kadhi akamwambia, kabla mjaondoka na kuombeni kitu kimoja. Kitu gani? Huyu bwana hakuna wasia aliyoacha, hakuhusia kwamba mali yangu thuluthi yake ifanywe 1 2 3. Sasa maadamu nyinyi ndio mmekuwa warithi wake, na kuombeni mimi kama kadhi, kila mmoja atoe riali milioni 1 za Saudia, 1 million rial, kila mmoja katika nyinyi atoe, ili tumjengee huyu marehemu msikiti, iwe ni sadakatun jaria yake huko anakokwenda kwa Mola wake huko akapate thawabu zake. Kwa hiyo mmoja mmoja katika hizo pesa atoe milioni 1. Zishakuwa haki yenu hiyo, kila mmoja atoe milioni 1 riali. Mmoja akasema, ah, mimi nina madeni mengi sana. Mmecheka sana ndugu zangu, lakini mnaona kiasi gani mwanadamu alivyo. Hizi mimi mwenyewe nina madeni. Haya madeni hayo yamekuja saa ngapi? Wewe ulikuwa unajua kama kuna hela hizi? Kuna watu wengine Nyoyo zao ni sawa sawa na chuma, hata jiwe. Mwenyezi Mungu anasema bal ashaddu qaswa, inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, inna minha lama yashaqqaqu fayahbitu wa fayakhruju minhu al-ma, inna minha lama yahbitu min khashyati. Lakini nyoyo ngumu. Mwingine anasema akalia sana, akalia sana, hakutoa hata jibu, yeye analia tu. Mwingine akatoa jibu la kuumiza zaidi kuliko yote, anasema huyu bwana kama hakujifanyia yeye mwenyewe kujijengea msikiti alipokuwa hai, mimi sina haja ya kumfanyia baada ya kifo chake. Kitu maanake mali yake haikumfaa yeye mwenyewe. Sasa ishakuja kwangu mimi, nimfanyie nini? Shauri yake huko huko na Mungu wake. Amwaluna lidhawil mirathi najma'uha wa duruna li kharabi dahri nabniha. Mshairi mmoja aliwahi kusema mali zetu tunazikusanya tu, watu wengine wajiwarithi. Inawezekana unajenga nyumba wala hutolala, atakuja kuilalia mtu mwingine miaka 50 analalia yeye, utafikiri kaijenga yeye. Chako ni kile ulichompelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume katika hadithi nyingine akasema yaqulu mali mali, mwanadamu anasema mali zangu mali zangu. Mtume anamuuliza hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, mali yako ni ipi we? Mali yako ni ile uliyokula ukamaliza ukaenda haja, au labista fa ablaita, au ile ulovaa ikamalizika, au a'taita faqtanaita, au ukaitoa kwa Allah ukaifuga huko mbele ya safari. Hiyo ndo yako. Kile kilichokuwa bado kipo benki, kipo, usiseme ni chako. Angalia huyu bwana, mali yote imeenda kwa hawa watu, wakati walikuwa hawahusiani chochote, ni ule udamu tu. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema anazotupa ili atuzidishie. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahmah wa shafi'il ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimmah, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق مستقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر،